Hapa au hapa, umeona, au hapa. Hizi ni sehemu ambazo za kufanya nini? Za kubuy, kununua. Naposema kubuy maana yake kununua, lakini tunavyozungumzia buy au long kwenye trading maana yake ni kutarajia bei itapanda thamani. Naomba nirudie hapo na naomba mnielewe. Buy maana yake ni kununua katika namna ya kawaida, lakini tunapokuwa tupo kwenye trading, tunaposema buy au kwenda long, maana yake ni kwamba tuna anticipate ama tunatarajia kwamba bei itapanda, ndo tuna buy. Na huku sell maana yake ni kwamba kusell ni kuuza, lakini kwenye trading tunaposema kwamba tuna sell, kwa hiyo tuna sell tukiwa tunatarajia bei itashuka. Sisi yetu ni matarajio, tunatarajia itapanda au itashuka, lakini hatutarajii kwa kusema kwamba unacheza na doo. Hatutarajii kwa namna hiyo, tunatarajia kwa mbinu na strategy. Tunakuwa tuna mbinu ambayo tunaitumia ambayo inakuwa inajieleza kabisa na inakuwa ina sababu zake, kwa sababu kila mbinu ina sababu zake katika mbinu zote ambazo tutaenda kuzisoma. Unakuwa unatarajia kwamba bei itashuka, ndo una sell. Una sell wapi? Unatakiwa usell mwanzoni mwa trend inapoanza ya kushuka. Umeona, katika hizi point ndo point ambazo tunakuwa tunaingia kusell hizo point, na utatakiwa kubuy mwanzoni mwa trend na utatakiwa kusell pia mwanzoni mwa trend. Kinachotakiwa wewe ni kujua kupredict kwamba trend itapanda au trend itashuka. Sasa hii trend sio kwamba kuna uchawi wa kujua kwamba itapanda au itashuka, hapana. Ndio maana nimewaambia kwamba kuna economic calendar tumetoka kuizungumzia muda mfupi uliopita. Ili kujua kwamba bei itapanda au bei itashuka, kuna vitu ambavyo au kuna mbinu ambazo tunazitumia ili kujua bei itapanda au itashuka. Ili kufata hiyo trend, haufati tu kwa kupredict au kwa kuotea. Kuna mbinu ambapo hizo mbinu kwanza tuna technical analysis, alafu tuna fundamental analysis hapa. Hizi ndo mbinu ambazo tunazitumia kufanya nini? Uchambuzi na kujua kwamba bei itapanda au bei itashuka. Na hizi mbinu fundamental na technical analysis, naomba kwanza nianze kuizungumzia fundamental analysis. Fundamental analysis hii ndo ambayo nimekuwa nimetoka kuambia pale kwamba kuna matukio ya kiuchumi ambayo yanaweza yakasababisha kwamba bei ipande au bei ishuke ya pesa fulani, na haya matukio yanakuwa yana kalenda yake na yanatangazwa na wizara kabisa. Kwa mfano swala la ajira, watu wanaoajiriwa na serikali kwa nchi za wenzetu zilizoendelea ni kwamba wizara ya ajira inatangaza kila mwezi ni watu wangapi wameajiriwa serikalini, si unanielewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa sisi kibongobongo unaweza ukakichukulia poa, lakini kwa mbele ndo kitu ambacho kina watu wanakifuatilia hasa katika nchi ya Marekani. Unaona, katika nchi ya Marekani, kwa sababu Marekani ndo nchi ambayo ina uchumi mkubwa. Kwa hiyo fundamental analysis tunazungumzia sababu za kiuchumi ambazo ni sababu za kifundamento, sababu mbalimbali ambazo tunasema kwamba sababu mbalimbali za kiuchumi, umeona, sababu mbalimbali za kiuchumi ambazo ndo matukio mbalimbali ya kiuchumi, umeona, ndo matukio kama hayo. Kwa mfano kama ajira, umeona, hiyo data inaitwa NFP, non-farm payroll, umeona, ambayo NFP hiyo ni data ambayo ya watu walioajiriwa katika nchi ya Marekani ambayo inatangazwa kila mwezi, kila Ijumaa ya kwanza ya mwezi fulani inatangazwa kila mwezi. Unaona, kwa hiyo hiyo ni fundamental analysis. Umeona, hiyo ni fundamental kwa maana kwamba ni viashiria vya kiuchumi ambavyo tunakuwa tunaviangalia ili kuweza kujua kwamba bei itapanda au bei itashuka. Umeona, lakini kwa bahati mbaya sana ni kwamba fundamental analysis haiwezi kukwambia kwamba wapi uingie. Inakwambia tu kwamba watu walioajiriwa ni wengi au ni wachache, sawa, lakini haikwambii kwamba wapi nenda sasa, ingia, nenda kauze hapa, kauze kwa bei gani, umeona, au nenda kanunue kwa bei gani. Yenyewe inakupa na yenyewe inakupa forecast kwamba watu walioajiriwa ni wengi, kwa hiyo hii pesa itapanda thamani, lakini inakosa ule mwelekeo wa kukuonyesha wewe dhahiri kwamba ingia katika pointi hii hapa sasa, ingia sokoni katika bei ya 2500, uza katika bei ya 2500, bei itaanza kushuka kuanzia hapo, au bei itaanza kupanda kuanzia hapo, haikwambii. Na hapo ndo inapokuja mbinu ya pili ambayo ni technical analysis. Umeona, technical analysis hii ni mbinu ambayo tunaangalia mbinu mbalimbali za kiteknikali, mbinu kama support na resistance, umeona, mbinu kama demand and supply, mbinu kama sijui indicators zote zinakuwa zipo huku kwenye technical analysis. Umeona, lakini kuna mbinu nyingi sana, liquidity strategy, market maker strategy, unaona, order block strategies na mbinu nyinginezo nyingi zinakuwa zipo katika technical analysis, lakini sisi sasa tunachanganya zote hizi, umeona, kwa sababu sisi tunataka hela kwenye haya masoko. Kwa hiyo tunabeba hizi zote ni silaha kwetu. Tunakuwa tunahakikisha kwamba tuna uelewa wa fundamental na tuna uelewa wa technical analysis. Umeona, lakini silaha kubwa ambayo tunaitumia kwenye kufanya maangamizi ni technical analysis, kwa sababu technical analysis ndio mbinu ambayo inatumika kwa kiasi kikubwa na muda mwingi. Hii fundamental, haya matukio yanaenda kwa tarehe, yanatangazwa, mengine ni kila wiki, mengine ni kila mwezi, lakini yanaenda kwa tarehe, sio kila siku, sio muda wote. Lakini wewe kama day trader, manake unatakiwa utrade every day. Hapo ndo utahitaji utumie technical analysis ambayo yenyewe hiyo ndio itakuonyesha kwamba ni sehemu gani labda buyer wana resist bei isiendelee kushuka, ni sehemu gani seller wana resist bei isiendelee kupanda. Umeona, ni sehemu gani inaonekana smart money wameweka order zao. Umeona, hiyo ndo technical analysis inakuonyesha hivyo vitu ambavyo vitakusaidia wewe kuweza kufanya day trading. Unaona, kwa hiyo kwenye trading tunatumia hizo mbinu mbili, technical pamoja na fundamental analysis, na jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunagundua kwamba bei inaelekea wapi, inapanda au inashuka, na tukishagundua hivyo kwamba bei itapanda au itashuka kulingana na mbinu ambazo zinatokea kwenye technical na fundamental, kulingana na hizo mbinu, tukishajua kwamba bei itapanda au itashuka, jukumu letu sasa ni either kwenda long ama kwenda short. Umeona, kwenda long ndo kama hivyo kwamba umeshaona kwamba bei itapanda hapa, nimeshaona hapa order block, nimeshaona liquidity sweep, nimeshaona bla bla bla, tutaenda kusoma mbele. Unaona tayari naona hapa bei itapanda, ndo unaenda long, una buy. Lakini ukishaona viashiria fulani fulani, labda double top na vitu vinginevyo, utaona kwamba hapa naenda short, kwa sababu naona kabisa bei inaonekana seller wanakataa bei isiendelee kupanda na inaonekana wame reject multiple times, kwa hiyo bei itaenda itashuka, kwa hiyo una sell. Kwa hiyo jukumu lako wewe ni kuuza na kununua. Yaani haya maelezo yote niliyoyaongea mimi ni kama tu bullshit, lakini kikubwa ambacho unatakiwa kuelewa hapa nikisummarize ni kwamba jukumu lako wewe kama trader ni kuuza na kununua, na kinachotakiwa ni kununua wakati sahihi na kuuza wakati sahihi. Kununua wakati sahihi na kuuza wakati sahihi, kwa sababu haya masoko yanatupa hela bei ikiwa inapanda, hata bei ikiwa inashuka, yanatupa hela. Unachotakiwa wewe, jukumu lako ni kupredict sawa sawa. Unahisi bei itashuka, una sell, unauza, unaenda short, maanake unalipa hasara soko. Unaona, unajua wenzetu wazungu lugha yao ni pana na ina maana zaidi kuliko ya kwetu. Unaona, kwa hiyo unahisi bei itapanda, una buy, unahisi bei itashuka, una sell. Kwa hiyo sehemu yoyote ile wewe unatengeneza faida. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa ni umakini wako na kuhakikisha kwamba unafanya prediction sawa sawa, una predict sawa sawa. Lakini ni kwamba prediction za hapa sio prediction za kufumba macho wala sio prediction za kwenye mpira. Hizi ni prediction ambazo una predict ukiwa na mbinu, una predict ukiwa na strategy. Unafanya prediction kwamba kulingana na strategy hii, na kila strategy kama nilivyowaambia ina maana yake na ina sababu. Kila strategy imebebwa na sababu ambayo inasababisha hiyo strategy exist. Unaona? Kila strategy tutaenda kuziona hapa. Kwa hiyo unakuwa unajua kabisa kwamba okay, hapa nimeona kiashiria hichi na hichi, manake jukumu langu ni kubuy, jukumu langu ni kusell, basi unakuwa unaenda sambamba na trend. Unaona? Kwa hiyo hivyo ndo lazima ujue, hivyo ndo vitu ambavyo wewe utavifanya muda mwingi sana. Utakachokuwa unakifanya ni ku place order, ni kubuy na kusell, kuuza na kununua, kuuza na kununua. Haya, tukitoka hapo hapo nataka nikuongezee kitu kingine kidogo hapa tukielewe, ambacho tunasema kwamba kama tunakuwa jukumu letu sisi ni kuuza na kununua kwenye market na tunapata hela bei inapopanda au bei inapokuwa inashuka. Hii ngoja ikae hapa, huyo akae hapa mwanzoni mwa trend. Yeah. Mwanzoni mwa trend ili zilete maana vizuri. Haya, kama jukumu letu sisi ni kubuy na kusell, kuuza na kununua kwenye masoko, manake tunauza kwa nani na tunanunua kwa nani? Umeona, hilo ni swali ambalo ndio ujiulize, lakini jibu lake tayari nilishalitoa katika maelezo yangu mwanzoni wakati naanza, ni kwamba tunauziana sisi kwa sisi, trader kwa traders, sisi wenyewe kwa wenyewe. Dunia nzima kila trader yupo na allocation yake, kila trader anaishi sehemu yake, lakini kila mtu anayejihusisha na hii biashara ya kutrade akiwa ana trade, maana yake anakuwa anafanya biashara na traders wengine ambao muda huo na wenyewe wanakuwa wana trade, wamekaa kwenye nyumba zao, kwenye kompyuta yao, wanakuwa na wenyewe wana trade. Kwa hiyo tunafanya kuuza na kununua, tunauziana. Umeona? Lakini pia Sisi ni kiasi kidogo sana cha watu ambao tuna participate kwenye hii biashara. Sasa hiyo ndio inatuleta kwenye hichi kipengele ambacho nataka niwaambie hapa kwamba tuna market participants. Tusijione kwamba sisi tupo peke yetu kwenye haya masoko. Kuna watu wanaitwa, tuseme kwamba ni market participants, watu wanaojihusisha na hii biashara ya trading. Haya, hapo tunasema kwamba tuna banks. Hawa ni watu muhimu sana, hatutakiwi kuwasahau. Tuna banks, tuna hedge funds, tuna brokers wenyewe. Hapo kwenye banks tuna small banks pamoja na big banks, kwa sababu mabenki kuna makubwa na mabenki madogo. Lakini pia tuna trading company sasa zenyewe, na government, na hizi kampuni za insurance sijui. Sisi tupo hapa chini kabisa ya kwa haraka haraka, hawa ndo watu ambao wanajihusisha na hii biashara ya trading. Unaona hawa hapa kwa haraka haraka, lakini nadhani kuna magroup mengine bado sijaweza kuya recognize haraka haraka hapa, lakini tutaendelea kuyaelewa kadri jinsi tutakavyoendelea kusoma. Lakini tuna mabenki kwenye hii biashara ambao kumbuka nimekwambia ndo biashara yao kubwa ambao wameanza kuifanya miaka mingi, ndo uwanja wao wa kucheza mabenki. Hii trading ndo sehemu yao hao mabenki. Miaka mingi wao ndo ilikuwa wanafanya biashara hii peke yao, ilikuwa inaitwa ni interbank exchange. Wanafanya exchange mabenki kwa mabenki worldwide. Lakini pia tuna hedge funds. Hedge funds yani makampuni ambayo yanakuwa yana manage funds za watu mbalimbali, lakini pia mengine yanakuwa yana capital yao yenyewe yana manage capital, lakini pia yanakuwa yanachukua na capital za watu wengine yanakuwa yana manage. Umeona? Lakini pia tuna hao brokers ambao brokers tutawasoma sana kwa sababu ndo watu ambao sisi kama retail trader tunadili nao. Hatuwezi kuingia kwenye haya masoko bila hawa brokers. Lakini tuna trading company ambazo ni kampuni mahususi zinazojihusisha na trading moja kwa moja. Yani kazi yake ni kutrade. Yani ni kampuni ambazo zimefunguliwa na kazi ya hizi kampuni ni kufanya trading, ni kufanya speculation kama sisi tunavyofanya speculation. Sasa kuna makampuni ambayo yanafanya hizo kazi. Umeona? Kwa mfano kuna kampuni kama kuna kampuni moja inaitwaje ile kampuni? No, nimelisahau kidogo lakini nitalikumbuka. Umeona? Lakini pia tuna government. Government ni serikali. Serikali pia wanajihusisha na trading. Kivipi? Tutaenda kusoma mbele zaidi, lakini kwa haraka haraka ni kwamba benki kuu, of course, benki kuu ya nchi yoyote ile inasimamiwa na serikali, na benki kuu moja kwa moja inaingia kwenye trading, kwa sababu benki kuu ndio inayotangaza interest rate ya nchi yake. Kwa maana kwamba kama ni Marekani, interest rate ya Marekani inatangazwa na benki kuu ya Marekani, na benki kuu ya nchi yoyote maana yake inamilikiwa na serikali. Kwa hiyo moja kwa moja government inaingia kwenye trading. Umeona? Na sometimes kuna kitu wakati kinatokea, unakuta kama kukiwa na mfumuko wa bei katika nchi yoyote ile, tunaita inflation. Ikitokea inflation, basi lazima benki kuu itaingilia kwa sababu inflation ni mbaya kwa uchumi wa nchi. Umeona? Ikiwa kubwa sana inakuwa inaleta madhara ikiwa too much. Inflation inatakiwa iwe under control, iwe katika kiwango ambacho kinakuwa controlled, lakini ikizidi ikiwa too much ndio unakuta benki kuu waga wanaingia, wanakuja kuleta sera ambayo ni sera ya riba. Umeona, wana introduce riba, wanaweza wakaamua kupandisha riba au kuishusha riba, kwa sababu lazima itakuwa riba ilikuwa katika asilimia fulani. Kwa hiyo wanafanya maamuzi ya kuishusha au kuipandisha ili kuweza Kuipunguza ile hali ya inflation ambayo ilikuwepo ama deflation, kwa sababu kuna inflation, mfumuko wa bei, lakini pia kuna deflation ambayo ni kinyume cha inflation. Kwa hiyo government pia anahusika, lakini kuna insurance company kwa nchi za wenzetu zilizoendelea, ama kampuni ya insurance pia yana trade, yanajihusisha na haya mambo, umeona, na retail trader, umeona. Lakini kuna magroup mengi hapo tutaenda kuyasoma mbele zaidi, sijayakumbuka haraka, ila tuna retail trader. Huyu ni sisi sasa, mimi na wewe, hawa sisi ndio retail trader ambao tumekaa majumbani kwetu, tupo kwenye kompyuta zetu, kwenye simu zetu na sisi tunajaribu kutafuta hela kwenye haya masoko, umeona, tunajaribu ku take opportunity au kutafuta advantage ya kuweza kubuy au kusell, umeona. Kwa hiyo tunaitwa retail trader kwenye hii biashara, umeona. Na sisi tunatambulika kama ni matrader wadogo sana ambao tuna trade kiasi kidogo sana. Of course ni kweli, umeona, na hatuna uwezo kabisa hata wa kupandisha au kuishusha bei. Of course pia ni kweli, umeona, na ndio ipo hivyo, na ndio ukweli huo ambao unatakiwa ukubali mapema kabisa. Ukiukubali itafanya maisha yako ya trading yawe marahisi sana. Ni kwamba mimi na wewe hatuna uwezo wa kuipandisha wala kuishusha bei. Ni hao watu hapo unaowaona, mabenki, ma hedge funds, umeona, makampuni makubwa hayo ndo wana uwezo wa kuipandisha au kuishusha bei hao, umeona. Lakini sisi hatuna uwezo wa kuipandisha wala kuishusha bei, ijapokuwa kuna wakati kwenye market tunakuwa tunashirikiana wote, sisi na hao mabenki wote tunakuwa tunaelekea upande mmoja, kama kubuy wote tunabuy, au kama kusell wote tuna sell. Kwa hiyo tunakuwa wote tunasaidiana, lakini hao watu ndo watu ambao wenye uwezo wa kuishusha au kuipandisha bei. Hao ma big player wanaitwa big player, ni ma player wakubwa kwenye hii game ya trading, umeona. Kwa hao mabenki wakitaka bei ishuke muda wote wataishusha, wakitaka bei ipande muda wote wataipandisha. Ni tofauti kabisa na mimi na wewe. Si, mimi na wewe ni mpaka tuwe wengi sana, mpaka tushirikiane na mpaka tupate backup ya hao hao mabenki ndo tutaweza kuipandisha au kuishusha bei. Lakini wenzetu mabenki hao bila ushirikiano wa mtu yoyote, bila support ya mtu yoyote, kwa kutumia mtaji wao wao wenyewe, wana uwezo wa kuishusha au kuipandisha bei. Umeona? Wana uwezo wa kuishusha au kuipandisha bei, na hapo ndo wanapofaidika au wanapopata faida hapo kwenye hicho kipengele, na ni kitu ambacho tunatakiwa tuje tukisome mbele kwa kirefu sana, kwa sababu ni concept pana sana. Unaona, kwa hiyo hapa hawa ni market participants ambao tutaendelea kuwaona, wapo wengine wengi, wengine wataingia mbeleni kama kadri jinsi tunavyoendelea kusoma. Unaona, lakini hapa hapa nataka niongezee tena concept nyingine ambayo tunatakiwa tuielewe mapema kabla hatujaanza kusoma strategies, ni kwamba ingawa niipe color ya tuseme hawa ndo participants hapo. Haya, tuseme tena mstari, ngoja utoke. Haya, tunasema sasa kwamba jukumu letu sisi kama trader ni ku predict kwamba bei itapanda au itashuka ili tupate faida kwa kuingia kwenye entry sahihi endapo tutagundua kwamba bei itapanda au itashuka kulingana na setup mbalimbali ambazo tutazipata kutokana na strategy ambayo tunaitumia. Lakini hapo hapo tumesema kwamba kuna watu ambao wana participate kwenye hii biashara. Hatufanyi sisi peke yetu, tunauziana na watu, tunanunua kwa watu, tunawauzia watu, hatuwajui, hawatujui, umeona, lakini ni watu ambao wana participate kwenye hii biashara, umeona, kama ambavyo sisi na sisi hatujulikani, tumekaa tu nyumbani kwetu, lakini unabonyeza button ya kubuy, unashangaa order imechukuliwa, hujui aliochukua nani na yeye hakujui wewe ni nani. Unaona, kwa hiyo kuna watu ambao wanadili na hii biashara na tumewaona hapo participants, mabenki, hedge funds, brokers, trading company, government, insurance company, retail trader, unaona, na wengineo. Hao ndo wanaodili na hii biashara, wanaofanya speculation kama mimi na wewe, lakini malengo yanatofautiana. Kila group au kila kundi lina malengo yake tofauti, umeona. Lakini tutadili specific na sisi wenyewe retail trader, tutajiangalia sisi retail trader na namna gani jinsi ya kufanikiwa kwenye hii biashara, kwa sababu hapo hapo lazima ujue kwamba kwa retail trader hapa kuna notice hapa ambayo nataka nikupe mapema kabisa kwamba 95% ya retail trader wanapoteza.
95% hapo. 95% ya retail trader wanapoteza pesa kwenye haya masoko ya kimataifa. Kwa hiyo lazima tuwe makini, kwa sababu sisi ndo kundi ambalo tunapoteza kiukweli kwa kiasi kikubwa hela kwenye haya masoko. Ila wenzetu wote hao wanatengeneza hela sana every day, tangu tangu na tangu. Umeona? Wanatengeneza hela, lakini hili kundi la retail trader ndo linaonekana kwamba linapoteza na limeendelea kupoteza kwa muda mrefu sana. Unaona? Sijui mnanisikia kweli? Ah, okay, bado iko live. Okay. Kwa hiyo 95% ya retail trader tunapoteza hela. Hiyo ni notice ambayo ukienda kwa broker yoyote yule, ukiingia tu kwenye website yake utaona wameandika pale.
Ndio, tunakusikia kaka. Nakupata.
Okay, sawa sawa, tuendelee. Kwa hiyo 95% ya retail trader tunapoteza hela kwenye haya masoko. Yeah, tunapoteza hela kwenye haya masoko. Kwa hiyo hii ni notice ambayo brokers wote wameiweka kwenye website yao. Ukiingia kwenye website ya broker yoyote yule utakuta wameandika, wengine 85%, wengine 80%, wengine 90%, kwamba 80% ya trader wanapoteza hela kwenye haya masoko. Wanaandika tu hivyo. Unaona, na hiyo ni kwa nini wote wanaandika hivyo? Kwa sababu wamelazimishwa na zile bodi ambazo nilikuwa nawaambia kuanzia mwanzoni kule. Umeona, na ile organization ambayo inasimamia hii biashara ambayo ni organization ya IMF. Umeona, inawalazimisha hawa waweke kwenye website zao kwamba ni kiasi gani cha watu wanaojihusisha na trade au wanao trade wanapoteza au wanapata faida. Umeona, na wengi wameweka wazi kwamba ni asilimia kubwa ya retail trader wanapoteza hela kwenye masoko. Umeona, kwa hiyo hii ni game ambayo tunaingia, lakini lazima tujue kwamba sisi ni target kwenye hii game, sisi ni target. Umeona, kwa hiyo ili kufanikiwa lazima ujue mbinu fulani fulani ndio utaweza ukaingia kwenye 5% iliyobaki hiyo. Umeona, lakini sisi ni target na ndio maana tunapoteza kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu sisi ni target. Umeona, mabenki, hedge funds, brokers na kampuni za trading hizo wanatuchukulia sisi kama target na wanatengeneza hela nyingi kutokana na sisi. Unaona, kutokana na nini? Kutokana na vitu ambavyo ni concept au logic ambazo zinaeleweka na tutaenda kuziona mbele kidogo tutakapoendelea kwenda deep zaidi. Kwa hiyo hiyo ni notice ambayo nitaka nikupe hapo ujue kwamba kuna retail trader na anapoteza kwa kiasi kikubwa, na ndo mimi na wewe ambao tunatakiwa tujue kwamba namna gani tunatakiwa tupambane na hawa 95%. Wanafanya nini hawa 95% hadi wanapoteza, na sisi tufanye nini ili tuondoke kwenye hili kundi la 95% ili tusipoteze. Unaona? Haya, kama ushanielewa hapo kwenye hii note, nataka niongezee kitu kingine hapa. Tuseme kwamba kwa sababu kama nimewambia hapo kwamba sisi tuna trade, nguvu ya kutrade tunaipata kutoka kwa broker. Broker ndo anayetuunganisha sisi na soko. Sisi tulikuwa hatuna uwezo wa kutrade kwa sababu hawa mabenki walivyokuwa wana trade zamani walikuwa wana trade kwa paper kabisa, wana sign contract, lakini sisi hawa traders interbank zamani walivyokuwa wana trade walikuwa wana trade kabisa kwa kufanya contract, wanaandika mikataba, lakini leo hii sisi tuna trade kwa kutumia kwenye simu zetu. Aliyesababisha iwe rahisi hivyo ni Mr. Broker. Umeona, Mr. Broker yeye ndo amerahisisha hili jambo na kutusababisha mimi na wewe tukae nyumbani kwetu tubonyeze button ya kubuy au kusell. Unaona? Kwa hiyo huyu broker ni mtu ambaye ametuingiza sisi kwenye game kwa sababu sisi tuna trade kupitia broker. Umeona? Sasa tuna trade kupitia broker kivipi? Unaweza ukajiuliza. Umeona? Kuna masoko ya kimataifa ya trading. Hapa tuseme tunasema kwamba tuna masoko ya kimataifa ambayo yamegawanyika katika session tofauti tofauti. Unaona haya masoko, tuna masoko ambayo ni makubwa Na tuna masoko mengine ambayo ni ya kawaida, lakini tutadili na masoko makubwa. Tuna masoko makubwa machache tu. Tuna soko la London, na London, na New York. Yeah. Yapo manne. Kuna na lingine linaitwaje hili? Tuseme Asia, sababu pia linapatikana Asia huko huko. Haya ni masoko ya kimataifa. Haya ni masoko ya kimataifa. Unaona, na hayo ndo masoko ambayo ndo maana huyu bwana broker ndo anaotuunganisha huko, ndo anapotupelekea oda zetu huko. Ngoja ni kuonyesha hapa kwa mchoro fulani hivi. Huyu si ndo broker huyu? Sasa huyu anatuleta sisi hapa. Huyu anatuchukua sisi, anatuletea oda huku kwenye masoko haya. Umeona, na hayo ndo masoko yenyewe ya kimataifa ambayo ndo yamegawanyika katika session. Umeona, na hizo session ni zimegawanyika katika vipindi tofauti tofauti kwa siku. Kila siku hizo session zote zinapitiwa. Umeona? Kwa hiyo ni vipindi ambavyo tutaenda kuviona vizuri hapa na hapa tu kama highlights, tutaenda kuvisoma, vina topic yake kabisa. Hizo ni session ambazo tutaenda kuzisoma. Umeona? Very very important. Umeona? Lakini kwa sasa tunatakiwa tuelewe kwamba jukumu letu ni nini, tunapambana na nani, tunaingiaje sokoni, nani anayetupeleka sokoni, na nafasi yetu iko wapi kushinda kwenye soko. Ndio maana nimewambia 95% tunapoteza. Kwa hiyo ni katika kuchambua na kujua kwamba hii game tunayoingia ni game ya namna gani. Unaona, kuna hizo market session ambazo ndo masoko yenyewe ambayo ndo broker anatuingiza kwenye masoko. Masoko haya ndo kama hivyo New York session, hilo ni New York market, ni soko ambalo linafunguliwa, lina muda wake. Mara nyingi linafunguliwa saa 5 fulani hivi mida ya hapa Tanzania. Unaona, kwa hiyo ni soko ambalo likifunguliwa unakuta ndo traders, yani linafunguliwa linakuwa open, trader ndo wana engage sasa, wanaanza ku trade sasa active. Umeona, au wanaenda aggressive kabisa, wanakuwa wana trade aggressive. Masoko yanakuwa yapo open. Umeona, na haya masoko of course tunafahamu wote kwamba soko la forex linafunguliwa Jumatatu, linafungwa Ijumaa. Umeona, kwa hiyo linafanya kazi siku 5 kwa wiki, Jumatatu mpaka Ijumaa. Umeona, kwa hiyo katika hizo siku 5 kwa siku moja, katika kila siku, umeona, katika kila siku kuna session 4 zinapita. Kuna session zaidi ya 4, lakini hizi kubwa ni 4 ambazo zinapita katika kila siku. Kwa hiyo siku itakapoanza kutakuwa kuna session ya Asia. Mara nyingi mida ya usiku kama saa 6 inavyoanza siku inakuwa ni session za Sydney na Asia huko. Umeona, lakini ikishapambazuka asubuhi kwa hapa nazungumzia mazingira ya hapa Tanzania. Ikishafika saa 5 ndo soko la London linafunguliwa. Umeona? Europe likishafunguliwa soko la London ndo tunasema kwamba soko linachangamka. Umeona, kwa sababu traders wengi wanaingia sokoni kuanza kubuy na kusell. Soko linachangamka. Kwa kama bei inapanda inapanda, kama bei inashuka inashuka. Umeona, na inakuwa inapanda panda na kushuka shuka kwa sababu traders wanakuwa wapo active na wanakuwa wana buy na kusell, wanauziana. Umeona, wanauziana, umeona, na wananunua traders wengine wanauza, wengine wananunua. Kwa hiyo mauziano yanakuwa yanafanyika, tunasema transaction. Umeona, pesa inakuwa inazunguka. Kwa hiyo movement inakuwa kubwa. Movement kwenye trading tunaita volatility. Bei ikiwa inapanda na kushuka tunasema kwamba ni volatility. Umeona, hizo ni terminology za kwenye trading. Haya, hizi session tuna topic nazo kubwa sana ambazo tutaenda kuisoma, wala msiwe na haraka nayo, mtaenda kuzijua vizuri kwa sababu zinaingia kwenye mbinu moja kwa moja hizi, kwa sababu ndo muda wa kutrade yani, kwa sababu yani tunavyozungumzia session hizi ni kama vile shuleni, labda tuseme shuleni mwanafunzi kipindi cha hesabu kinaanza saa 2 na nusu kinaisha saa 3 kamili. Maanake hiyo ndo session. So ndo kwetu ndo session. Kwa kama mwanafunzi anatakiwa kufanya mtihani wa hesabu lazima aende katika muda huo, aende akafanye hivyo, unaona. Kwa hiyo akienda akiwahi sana, maanake atakuta bado mtihani haujatungwa, bado mtihani haupo. Kwa hiyo ndo kama tunavyoyachukulia haya masoko ni kwamba ndo muda wa kengele, yani ikifika tu soko likifunguliwa ndo kama kengele imegongwa kwamba watu tuanze mbio sasa. Mwana hao wote mabenki, ma hedge funds, mwana wote wanakuwa active, wanajua okay, muda sasa wa kufanya kazi umefika, kwa hiyo tuwe active. Kwa hiyo wote wanageukia screen na wote wanaanza kubuy, kusell, umeona, wanaanza kuweka hizo orders, umeona.
Na hiyo inatuleta kwenye point nyingine ambayo tunasema kwamba ili uingie sokoni sasa, umeona, ukifuata tu haka kamtiririko nilichokuelezea hapa, umeona, utakuja kuona kwamba sisi retail trader tunaingizwa sokoni na broker, lakini ili tuingie sokoni hapa, masoko yenyewe yanayotuingiza ndo haya na mengine mengi ambayo tutaenda kuyaona, umeona, lakini makubwa ni haya. Lakini pia hapo hapo kuna njia ambazo sasa sisi tutaamua tunataka kuingiaje sokoni, kwenda kubuy au kusell. Tunaingiaje kwenye market kubuy au kusell, kuuza au kununua. Hapo ndo tunakuja kwenye kitu kinachoitwa orders. Umeona, orders. Order ndo njia za kuingia sokoni, na tuna njia mbili za kuingia sokoni. Tuna njia ya kwanza ambayo ni njia ya kawaida sana ambayo tunaita market order. Hii ni njia ambayo unaingia sokoni kwa bei iliyopo, kwa bei uliyoikuta muda huo. Kama umekuta bei ni 3,000, unaingia sokoni kwa bei hiyo ya 3,000. Kama umekuta bei 4,000, unaingia sokoni kwa bei hiyo iliyopo sokoni. Na kumbuka bei iliyopo sokoni haigandi, inabadilika kila sekunde. Kwa hiyo order by market au market order maana yake ni kwamba unaingia sokoni kwa bei ya soko. Bei ya soko hiyo ni ipi? Ndio hiyo ambayo inabadilika kila sekunde, kila dakika. Kwa sababu gani inabadilika? Kwa sababu buyer na seller wapo active, wana buy na kusell. Kwa hiyo lazima bei iwe inapanda na kushuka. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni order ya kwanza ambayo tunasema kwamba unaingia sokoni kwa bei hiyo hiyo. Lakini tuna order ya pili ambayo tunaziita pending order.